Moja kati ya majukumu ya dawati hili kama tunaofanya leo ni kuelimisha. Kuelimisha kuhusu ukatili wa kijinsia ni nini na vitu gani vya kufanya kuanzia kuzuia na endapo itatokea nini ufanye. Kama ni la kimwili, maana yake kama alivyosema wataalamu, ziko taratibu za kufanya. Kama ni la torture, ziko taratibu za kufanya. Na kati ya vitu vikubwa ambavyo naomba niwakumbusheni sana kama wanafunzi, matatizo haya ukatili wa kijinsia huwa una tabia ya kuendelea. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba ukivumilia ukaipotezea labda itaisha. Haitoisha. Itaendelea. Kwa hiyo inapotokea toa taarifa. Kwa hiyo sisi kama chuo naomba niwahakikishie kabisa kwamba tumejipanga, tuna uhakika kuhakikisha kwamba ni sehemu salama.
Sababu za ukatili wa kijinsia yani zipo nyingi sana, lakini kwa sababu ya muda tunaweza tukataja chache. Ni kutokana na mila na desturi zetu. Kama nilivyosema, baadhi ya makabila matamaduni wana vitu kadha wa kadha ambavyo huwa wanavipractice ambavyo pia vinasababisha ukatili wa kijinsia. Sababu nyingine ni mmomonyoko wa maadili, sababu nyingine ni ulevi, sababu nyingine mfumo dume na sababu nyinginezo nyingi. Hizi ndizo ambazo zinapelekea ukatili wa kijinsia na madhara yake ni mengi pia. Tutaje machache madhara ya ukatili wa kijinsia. Tunapata wagonjwa wa akili, wakati mwingine inasababisha kifo, wakati mwingine inasababisha misuguano katika jamii, wakati mwingine inasababisha yani inaleta tu matabaka.
Jeshi la Polisi pia linapambana na ukatili. Jeshi la Polisi pia linatatua migogoro mbalimbali katika dawati la jinsia. Kwa hiyo dawati la jinsia tunapambana na hivyo vitu. Msiogope, kitu mlichokianzisha hapa ni kizuri, na sisi kama dawati la jinsia tuko pamoja kushirikiana na nyie.